Leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 3 ya huduma hii.
Nafikiri kama kuna kitu cha msingi unataka kugusa moyo wa Mungu ni kusimama katika ile nafasi yake ya ubaba wa yatima.
Nadhani kanisa au makanisa yangeona kazi hii au huduma hii yakaelekeza pia macho kwa ajili ya watoto hao.
Tumefikisha kanisa letu miaka 3 na mpaka sasa tulianzia chini, lakini sasa hivi tunaona tunazidi kuendelea. Mungu ametusaidia.
Katika kutimiza huduma hii tumefanya mambo mengi siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha. Tumewasaidia yatima kwa kuwazawadia baadhi ya sadaka ambayo tumeitoa.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Hapa ni katika madhabahu ya Revival International City, kanisa ambalo liko katika mtaa wa Erengau, kata ya Terati, jijini Arusha. Leo wameadhimisha miaka 3 tangu kanisa hili lianzishwe chini ya mchungaji Dr. Michael. Kanisa hili katika kuadhimisha miaka hii mitatu wamefanya mambo mbalimbali, kwa kuwa wanasema ibada njema ni kuwakumbuka yatima. Basi leo katika miaka hiyo wametoa mahitaji mbalimbali kwa watoto yatima kwa ajili ya kugusa jamii hiyo. Lakini tumezungumza na mchungaji kiongozi katika kanisa hili akieleza kwamba kanisa lolote lazima lijumuike na jamii, hasa kugusa katika mahitaji mbalimbali ya kibinadamu.
Mimi naitwa mchungaji na mtumishi wa Mungu Daktari Jonas Michael. Ni mchungaji ambaye niko hapa, ni mchungaji kiongozi na mwanzilishi wa kanisa hili mahali hapa. Kabla sijawa mchungaji, Mungu amenitumia kwa ajili ya eneo la ualimu. Nimekuwa mwalimu, nimekuwa mkuu wa shule kwa miaka zaidi ya 17 kwa kusimamia shule mbalimbali. Baadaye Mungu akaniita sasa kuja kuanzisha huduma hapa. Tulianza tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 na leo hii tunafikisha miaka 3 toka Mungu ametuweka mahali hapa. Eneo hili la Elangau, mtaa karibu na Njiro ndogo na Njiro hii hapa kubwa. Tumemwona Mungu kwa namna pekee kwenye huduma. Tumeona watu wakiponywa, watu wakibarikiwa, watu wakiinuliwa. Mpaka sasa tulikuwa hatuna jengo, Bwana ametuwezesha tuko na jengo. Tulikuwa hatuna chuo cha Biblia, Mungu ametuwezesha tuko na chuo cha Biblia. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 3 ya huduma hii. Kwa miaka hii mitatu tumezalisha wachungaji zaidi ya 15 ambao tayari wameshafungua matawi na leo walikuwepo, na kwaya zingine zimekuja kutoka matawini. Lakini pia kuna chuo cha Biblia ambacho wachungaji zaidi ya 50 wamemaliza mahali hapa, na mwaka huu tuna wachungaji 62 ambao wamejisajili watamaliza mwezi wa 9. Kwa hiyo tumesherekea ushindi mkubwa ambao Mungu ametupa wa kugusa jamii hapa Arusha na sehemu nyingine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumeweza kugusa yatima, tumeweza kugusa wajane, na leo tumekuwa na yatima ambao tumeweza kutoa misaada mikubwa kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupata mahitaji yao katika vituo mbalimbali vya yatima hapa jijini Arusha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hivyo tutafanya kwa udogo wetu tulioanza, lakini tunatamani kufanya makubwa zaidi. Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunatamani kugusa hasa yatima, wajane, wazee ambao wamesahaulika, wazee ambao wamekosa faraja, wamekosa tumaini. Sisi tunatamani kwa huduma ambayo tutawasogelea na kuwapa faraja kwamba Mungu bado anawapenda, wamalize uzee wao katika furaha na amani, sio kwa kilio na majonzi. Kwa hiyo hiyo ndio tukio kubwa ambalo tumekuwa nalo siku ya leo, na tunashukuru Mungu, watu wamekuwa wengi, tumekuwa na waimbaji kutoka maeneo mbalimbali, tumekuwa na kwaya ya upendo kutoka pale St James, na hakika imefana, na namshukuru na kumrudishia Mungu sifa zote. Na lakini washukuru pia ninyi waandishi wa habari kwa kutuona huku Njiro na kuona kwamba kuja kuongea na sisi. Mungu awabariki sana na wainue sana. Ya kwanza nafikiri kanisa linapaswa kuwa mstari wa mbele katika kugusa jamii, kwa sababu Mungu anapotupa injili, ile injili inahudumia mtu katika na sehemu tatu. Mtu amegawanyika sehemu tatu. Mtu ni roho, mtu ni nafsi na mtu ni mwili. Sasa tunapowahudumia rohoni, tunapohubiri habari ya dhambi na kuacha maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini eneo la nafsi, tunapotafuta namna ya kuwasaidia watu kupata elimu, kupata maarifa, kuwa na ufahamu, vipawa na karama vyao viweze kuinuka. Kwa makanisa yanapaswa kuwa na shule, yanapaswa kuwa na vyuo kuwasaidia eneo la nafsi liweze kaa vizuri. Lakini eneo la pili la mwili, eneo la mwili maana yake kuna mahitaji ya mwili, kuna watu wanahitaji nguo, wanahitaji mavazi, wanahitaji madawa. Sasa eneo hizo zote tatu kanisa linapaswa kuwa mstari wa mbele, na ndio maana sisi kama kanisa tunataka kuwahudumia watu, tuwaendee wajane katika dhiki zao, tuwaendee yatima katika dhiki yao, tuwaendee watu wa mtaani. Sasa hivi tunataka kuandaa program ya kuwagusa vijana wa mtaani, wako wengi. At least tukiandaa hata 50,000 50,000 tukawaita vijana kama 100, tukawapatia 50,000 50,000, kaanzeni mtaji midogo. Hiyo ndio miongoni mwa maono ambayo tunayo kanisa mahali hapa. Lakini tunatia moyo pia vijana wamefanya vizuri. Tushawahi kuwaita vijana kama 70 waliomaliza kidato cha 4 wakapata division 1 na 2, tukawapa vyeti, tukawapa na zawadi kuwatia moyo, tukawapa na madaftari.
Lakini vijana ambao wanamaliza form 4 kwa mfano, akimaliza form 4 wakafanya vizuri, stationery zao zote wanaoenda form 5, sisi kama kanisa tunatoa. Kwa hiyo mtu akija kama mzazi hawezi kumgharimikia mtoto wake kutoa vifaa kwa ajili ya mtoto wake kwenda form 5, sisi kama kanisa tunanunua. Kwa mfano bajeti tuliyopitia hapa juzi, tulinunua vifaa vya karibia 500,000 kwa kila mtoto. Watoto walikuwepo kama 10 ambao tuliwasupport kwenda form 5. Kwa hiyo ndicho ambacho tunafanya. Lakini kwa vijana ambao wanamaliza form 6 wakafanya vizuri kwenda chuo, wapata division 1 na division 2, wakawa na mazingira magumu, tunawaza kuanza kutoa laptop kwa ajili ya kuwasaidia vijana hao. Wakienda chuoni awe na laptop yake ya kumsaidia kuweza kujifunza na kuendelea vizuri. Sisi tunawasaidia wote tu ambao wanakuja. Kwa mfano yatima waliokuja hapa, hamna hata mmoja aliyetoka kanisani. Na tunafanya kazi na makanisa yote, tunafanya kazi na jamii nzima, kwa sababu Mungu habagui. Upendo wa Mungu haubagui. Upendo wa Mungu unamgusa kila mtu. Kila mtu mwenye dini, mwenye dhehebu, mwenye kabila anaguswa na upendo wa Mungu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuendesha huduma kiubaguzi. Ndicho ambacho tunakifanya mahali hapa. Niseme kwamba kipaumbele kikubwa cha Kristo ni kuwagusa watu wenye mahitaji. Ndio maana hata Yesu alisema Bwana ametia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Alikuwa anatafuta watu ambao wamesahaulika, watu ambao hakuna mtu atawaendea. Kwa hiyo kanisa ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikawaendea watu waliosahaulika, watu waliokataliwa, watu ambao hawana faraja, hawana matumaini, wamekata tamaa ya maisha. Sisi ndio sehemu yetu ya kwenda kuwatia moyo. Tutafuta hapa, kuna watu wengi tumewalipia kodi za nyumba, tumewalipia hapa. Hapa kuna watu ambao Jumapili tunatoa gari za bure. Kuna gari zinatoka mjini bure zinakuja hapa mjini, hapa kanisani, na zinawarudisha kule mjini bure. Hawalipi chochote kwenye hizo gari. Kwa ni sehemu ya kumuonyesha mtu kwamba Bwana, tunaweza sisi kama kanisa kuwa sehemu ya kusaidia kuja kanisani. Kwa sababu wengine wanasema bwana, mimi siwezi kupata hela ya kuja kanisani, sina nauli na nini. Kwa hiyo tunatoa haisi za kuwaleta bure na kuwarudisha bure kama sehemu ya mchango kwa jamii ambayo tunaihudumia. Kwa hiyo wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, tusisahau jamii tunayohudumia. Tusiwe watu ambao tunakusanya pesa lakini hatutoi. Hebu tukusanye sadaka lakini pia tuzirudishe kwa jamii kwa kuangalia mahitaji ya muhimu ambayo tunaweza tukawasaidia. Yeah, hiyo ndio wito wangu kwa wachungaji na mitume na maaskofu.
Naitwa Rosi au Mama Rosi. Nina kituo cha watoto ambacho kinaitwa Moshono Foundation, na kituo chetu kina watoto 16, na mwaka uliopita Mungu ametusaidia form 4 wamefaulu watatu na nina form 6. Watoto wetu hawa changamoto kubwa hasa kwa sasa hivi, Mungu ametusaidia kama hivi kanisa hili limetupokea na limetusaidia chakula, tunawashukuru sana. Lakini tatizo au changamoto kubwa kwenye kituo, tunahitaji kwa kweli tupate kiwanja wakati huu kwa ajili ya kujenga, maana imefika mahala kodi ya nyumba imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaweza tukasema changamoto ya kwanza kwenye kituo ni kodi ya nyumba. Tunaamini kwamba kwa msaada wa Mungu tunaomba jamii iweze kutusaidia hao watoto waweze kupata eneo lao, maana tunaona itafika mahala tutashindwa kodi. Na nia na lengo langu hao watoto wafikie lengo lao. Kwa mfano hao form 4 mwezi wa 7 wanatakiwa kwenda chuo, wanatakiwa kwenda form 5, na form 6 mwezi wa 10 naye atatakiwa kwenda. Hivyo tunaona kama ni changamoto pia jinsi gani nitaweza kuwasaidia watoto hao. Na mpaka sasa tunasema Mungu amekuwa Ebeneza kwetu, ametusaidia katika mambo mengi. Kituo changu na watoto 16 na ninawalea kwa jinsi ya kumwamini Mungu kwamba ametuletea watu mbalimbali. Kama leo hii tunaona kanisa pia limetusaidia chakula. Pia tunaendesha ufugaji wa kuku wa nyama. Kwa hiyo ndio hasa kitu ambacho pia ndio msaada, na watu mbalimbali wanaojitokeza kututembelea hawajaacha kutusapoti chakula. Mimi naomba jamii watakapopata taarifa zetu hizi, Mungu awasaidie hasa hasa lengo letu hilo, na changamoto iliyo kubwa ni kwa ajili ya kiwanja. Naamini tutakapokuwa kwetu tutaepuka kodi ya nyumba ambayo ni kubwa. Naomba nitoe namba zangu ambapo moja kwa moja mtanipata 0786 68 28 99 mwisho. Mimi kipekee nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mchungaji. Aliniona miaka ya nyuma siku nyingi sana, lakini nimeshangaa leo ametukumbuka, ametualika hapa na ametupa chakula, msaada mkubwa wa chakula. Niseme tu Mungu ambariki sana kwa ajili ya kazi njema ya Mungu. Nadhani kanisa au makanisa yangeona kazi hii au huduma hii yakaelekeza pia macho kwa ajili ya watoto hao, maana kwa mtu mmoja pia ni kazi, ila tunamtegemea Mungu hata tuacha.
Majina yangu naitwa Mchungaji Geoffrey Joseph Ndibalema. Ni miongoni mwa wachungaji hapa kanisani, lakini pia ni katibu wa kanisa.
Lakini pia ni mchungaji wa idara ya vijana hapa kanisani, lakini pia ni mchungaji mlezi wa idara ya kusifu na kuabudu kanisani. Kwa tukio la siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya miaka 3 ambayo tumesherehekea siku ya leo. Haikuwa rahisi kwa kweli, ndani ya miaka 3 tumeweza kufanya mambo makubwa kama vile ambavyo unaweza kuona. Mwanzo kabisa tulianza huduma tukiwa chini. Mwanzo hapa tukiwa na tumezunguka na maturubai, tukiwa chini tuna moram zile, lakini leo tunamuona Mungu katika namna tofauti sana. Lakini pia ndani ya miaka 3 tumeweza kuwa na chuo cha Biblia hapa kanisani kwetu. Tumekuwa na wahitimu zaidi ya 50 na hata sasa wako wanafunzi wengine zaidi ya 62 wako katika chuo cha Biblia. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo Mungu ametutendea katika miaka hii mitatu. Tunashukuru sana kwa kweli. Kama kanisa tuliona inafaa kwa sababu Yesu mwenyewe anajitambulisha, anasema yeye ni baba wa yatima. Kwa hiyo nafikiri kama kuna kitu cha msingi unataka kugusa moyo wa Mungu ni kusimama katika ile nafasi yake ya ubaba wa yatima. Kwa hiyo na sisi kama kanisa tukaona katika miaka hii mitatu basi tutumie kumshukuru Mungu na kuweza kugusa yatima kwa kutoa sadaka ile ambayo Mungu ametubariki kwa ajili ya kugusa maisha yao.
Naitwa Joseph Makanisa Joseph, ni muumini wa Revival International Church. Kiukweli nina furaha kwangu mimi binafsi, nina furaha kumshukuru Mungu tumefikisha kanisa letu miaka 3 na mpaka sasa tulianzia chini, lakini sasa hivi tunaona tunazidi kuendelea. Mungu ametusaidia na sikuwa mwenyeji huko Arusha, lakini Mungu amenisaidia nimeweza kuwa mwenyeji. Mimi ni mzao wa Simiyu. Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, na niendelee kuambia kwamba tuwe na moyo wa utoaji. Mfano kama leo tumeamua kusaidia yatima na wale wengine ambao wanahitaji msaada, wanahitaji kutoa sadaka kwa ajili ya yatima, tunawakaribisha sana.
Kwa majina ninaitwa Winnie Gibbons Nyonyoma, ni nasali kanisa la Revival International hapa Arusha. Siku ya leo tulikuwa tuna siku nzuri ya kumshukuru Mungu kutimiza miaka 3 ya huduma hii. Tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa. Katika kutimiza huduma hii tumefanya mambo mengi siku ya leo, tunamshukuru Mungu ametuwezesha. Tumewasaidia yatima kwa kuwazawadia baadhi ya sadaka ambayo tumeitoa, na vile vile tumemshukuru Mungu pamoja na rafiki zetu, majirani zetu na ambao hata hawaabudu pamoja nasi, na wao vile vile tuliwaalika, nao wamemshukuru Mungu pamoja nasi. Ni mambo mengi tumefanya, Bwana Yesu ametuwezesha, jengo letu limesimama, tumefanya vitu vingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Nafsi kama muumini wa hapa ninawashauri tusibaguane. Mbingu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na tunamtumikia Mungu ambaye ni mmoja. Kwa hiyo tunawakaribisha pia.
Zungumza wito wako hasa kwa jamii, hasa katika kuwasaidia watoto yatima.
Wito wangu kwa kuwasaidia watoto yatima.